Leo tuna somo jingine ambalo linasema mipango mizuri isiyotekelezeka. Mipango ni mizuri lakini haitekelezeki. Yawezekana hata sisi tumekwisha panga mipango mingi mizuri lakini tunashindwa kuitekeleza. Yawezekana kanisa letu limepanga mipango mizuri sana lakini limeshindwa kutekeleza mipango yake. Yawezekana hata conference, hata union, hata division zimepanga mipango mizuri lakini mwisho inashindwa kutekeleza. Kwa nini wakati mwingine tunashindwa kutekeleza mipango yetu? Na kwa nini wakati mwingine tunafanya mambo bila kuweka mipango ambayo kwamba tunafikia sehemu hata kile tulichokipanga hakiwezi kutekelezeka kwa sababu hatukuweka mipango vizuri. Tutaangalia siku ya leo umuhimu wa kuweka mipango, umuhimu wa kuweka mipango katika projekti zetu, katika vile ambavyo tunahitaji kuvifanya. Na fungu letu kuu linatoka katika Luka 14 na fungu la 28. 14 na fungu la 28. Kama hujafika basi nitalisoma. Shafika? Okay.
Neno la Bwana nasema, maana ni nani katika ninyi kama anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia?
Okay, asante sana. Anasema maana nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara, anataka kujenga mnara, ana wazo la kujenga mnara, Na anasema kwamba ni nani anayetaka kujenga mnara lakini asikae chini kwanza, akapiga mahesabu, akaangalia fedha nilizonazo na huu mnara nilionao, je, nitaweza kumalizia? Asije akajenga mnara akafikia kwenye msingi alafu pesa zikawa zimekwisha. Watu watabaki wanafanya nini? Wanamcheka. Kwa hiyo tunahitaji tunapokuwa na mpango tunahitaji kupiga mahesabu kwanza, kama tuna fedha, kama tuna kiasi cha kutosha ambacho kinaweza kikatusaidia kuweza kukamilisha kile ambacho tunahitaji kukifanya. Hebu endelea. 29.
29 anaendelea anasema, asije akashindwa kumalizia baada ya kupiga msingi.
Anasema asije akashindwa kumalizia baada ya kupiga nini? Baada ya kupiga msingi.
Watu wote wanaoona wakaanza kumdhihaki.
Yaani watu wataanza kukudhihaki. Umeanza kwa mbwembwe, umeanza kujenga msingi, lakini ukifika pale basi unakushinda. Alafu unarudi nyumbani. Watu wataanza kucheka na watu wataanza kukudhihaki. Kwa hiyo tunapohitaji kujenga, tunapohitaji kufanya project fulani, kwanza tukae chini tuangalie, je, tuna uwezo wa kuikamilisha hii project? Na kama hatuna uwezo, aidha tubadili tuweke kitu kingine ambacho ni kidogo, au tukae kwanza basi tutafute fedha, alafu tutakapopata turudi kwenye project yetu ambayo tutaijenga na kuikamilisha. La sivyo utajenga, utafikia kwenye msingi na kiasi kitakuwa kimekwisha, basi watu watakudhihaki na kukucheka. Anasema kupanga mipango ni jambo la msingi kwa watu binafsi au taasisi kama kanisa. Ni muhimu kuweka mipango. Na hata kanisani huwa tunaweka mipango yetu. Hata kanisani tunaweka mipango, tunaweka fedha, tunapanga tutafanya nini, vipaumbele vyetu ni kitu gani katika kanisa, vyote tunaviweka vizuri, alafu tunaangalia pia ni namna gani tutapata fedha kwa ajili ya kukamilisha mipango ambayo tulionayo. Anasema bila mipango hakuna maendeleo. Anasema kwani mipango ndio mwongozo. Tunapokuwa tunaweka ile mipango yetu ni mwongozo wetu wa kutenda nini? Wa kutenda kazi. Unakuwa ni mwongozo wa kutenda kazi. Tunaangalia kwamba tutapata kiasi kadhaa na tutafanya hiki na hiki na hiki, tutaanzia hapa, tutakwenda hivi, tutakwenda vile. Kwa hiyo unakuwa ni mwongozo. Na anasema mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Kuna mipango ambayo mingine ni ya muda mfupi, lakini mingine ni ya muda namna gani? Muda mrefu. Kwa mfano tunataka kujenga kanisa.
Kanisa huwezi ukalimaliza ndani ya mwezi mmoja au ndani ya mwaka mmoja kwa kipato ambacho tunapata. Inawezekana likaisha, lakini kwa kipato chetu na hali yetu katika kanisa letu hatuwezi tukapata milioni 600 katika mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaliweka katika mipango ya muda namna gani? Mipango ya muda mrefu. Lakini pia tuna mipango ya muda mfupi kama kununua viti, tunataka kununua laptop, tunataka kununua kompyuta, tunataka kununua kinanda, tunataka kununua nini. Hivyo ni mipango ya muda mfupi. Ndani ya mwaka tunaweza tukawa tumefanya nini? Tunaweza tukawa tumeimaliza. Lakini ujenzi wa kanisa ambao unahitaji milioni 600 ambazo hatuwezi tukazipata kwa mwaka, yani tukisema kwamba mwaka huu 2023 tunajenga kanisa la milioni 600, tutakuwa tunajidanganya. Lakini tunaliweka kama ni mpango wa muda namna gani? Muda mrefu. Tunaweza tukaenda hata miaka 10 tukiwa tunakwenda taratibu, kwa sababu tumekushajiwekea ni mpango wa muda namna gani? Ni mpango wa muda mrefu. Ila katika kila mwaka tutakuwa tunaweka budget kwamba tutainua nguzo katika mwaka huu tutainua nguzo, basi pap tunainua nguzo alafu tunaachia pale. Mwaka mwingine tunasema kwamba sasa tutazungusha nini tofali, tutaweka na nini, tutaweka na jamvi. Mwaka huu tunapambana, tukifika pale basi tumekamilisha mpango wa mwaka huu, na tunakwenda taratibu hadi tutakapomaliza. Huo ni mpango wa muda namna gani? Mpango wa muda mrefu. Na anasema yote huhitaji maandalizi na utaratibu au nidhamu fulani. Yaani vitu vyote vinahitaji maandalizi, lakini pia vinahitaji nidhamu. Nafahamu vyote vinahitaji fedha. Kwa hiyo lazima tuwe na nidhamu na nini? Tuwe na nidhamu na fedha, lakini pia tuwe na nidhamu ya kufanya kazi kulingana na muda ambao tumefanya nini? Ambao tumejiwekea. Tumesema kwamba huenda katika miezi, katika robo ya kwanza tunahitaji kununua kitu fulani hapa ndani. Inabidi tuwe na nidhamu hata ya fedha, tuweze kukusanya fedha zile, tusizitumie kwa matumizi mengine, ili tuweze kuzitunza na hatimaye tuweze kununua kile ambacho tunahitaji kukinunua. Kwa hiyo inahitaji nidhamu, lakini inahitaji kuwa na utaratibu. Tunahitaji kuwa watu wa utaratibu, lakini tunahitaji kuwa watu wa nidhamu ili kuweza kukamilisha mipango yetu ambayo tumejipangia. Kuna kisa fulani, mzee mmoja ambaye alikuwa yuko karibu kustaafu, na alikuwa katika semina au kozi fupi, mafunzo ya kustaafu, kwamba maandalizi ya kustaafu. Na yule mzee alikuwa almost anastaafu. Sasa katika mafunzo yale, na yeye akatoa uzoefu wake. Akasema kwamba yeye amekwisha weka mipango ya muda mrefu na muda mfupi. Na anasema kwamba alikwisha pangilia mipango yake kwa miaka 20. Na anasema kwamba na project hapo ndani ambazo zilikuwa zinahitaji pesa, tayari amekwisha elewa pesa atazipata wapi. Ina maana hata fedha zake zile za kustaafu alikwisha zipangia namna atakavyofanya nini, namna atakavyozitumia. Sio kwamba atatumia zote sasa hivi, lakini utakapofikia ka project fulani ambako anahitaji fedha, anakwenda anachukua kidogo, anaweka pale. Akifikia sehemu fulani anachukua kidogo anaweka ili kukamilisha nini? Kukamilisha project zake zile. Kwa hiyo alikuwa ameweka mipango yake kwa miaka 20 iliyokuwa inafuata. Kwa hiyo sisi tunao nani na miaka 55 60 kuongeza 20, yuko kwenye miaka mingapi? Miaka 80 huko au 75. Kwa hiyo yote alikuwa amekwisha jipangia. Na hiyo ndo namna ambavyo tunahitaji kuweka mipango yetu.
Tukiangalia Luka tukisoma tena Luka 14 fungu la 29 mpaka 30, tafadhali Mabula tusomee hapo.
Na anaendelea anasema asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi.
Piga mahesabu yako vizuri usije ukashindwa kujenga nini? Kujenga msingi.
Watu wote waonao wakaanza kumsihaki
Watu wote waonao wataanza kufanya nini? Wataanza kukudhihaki
wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Sawa kabisa. Kwa hiyo tunahitaji kupiga mahesabu yetu vizuri wakati tunapoingia kwenye project fulani. Lakini tunahitaji kupiga mahesabu yetu vizuri wakati tunapopata nini? Tunapopata fedha. Tunapopata fedha, unafahamu inakuvuta kufanya hiki na kile na kufanya hicho. Kwa hiyo inakuwa inakuvuta kwenda kufanya vitu ambavyo aidha haviko katika mipangilio yako. Lakini hata ukipata fedha, hebu weka mipangilio yako vizuri. Hebu piga hesabu kile unachotaka kukifanya. Kama hii fedha niliyoipata inaweza ikafanya nini? Inaweza ikasaidia. Biblia inasisitiza juu ya kuhesabu gharama mapema. Hata Biblia inataka tuhesabu gharama zetu mapema. Na anasema bila kufanya mahesabu yetu unaweza kushindwa kufanya kile ambacho umejipangia. Na anasema kwamba kupanga mipango ni jambo zuri sana, lakini kama hakuna utekelezaji ni sawa na kutopanga. Unapanga ni kitu kimoja, utekelezaji ni kitu kingine. Hamjaona watu wanapanga vitu? Yaani kuna watu dunia hii ni wapangaji wazuri sana. Atakwambia ana mipango mizuri, anataka kufanya hiki mwaka huu, lazima nifanye hiki, lazima nitekeleze hiki mwaka huu, lazima ninunue gari, nikinunua gari nitengeneze sijui daladala au vitu kama hivyo. Lakini mwaka unapita, unamwona yule jamaa yupo tu, hata hiyo gari hajaiona. Atakuja mwaka mwingine, sasa mwaka huu nataka nijenge, Mwaka huu nataka kujenga, lazima nijenge gorofa na nini. Unaona mwaka unapita hajafanya kitu. Ni mpangaji mzuri, lakini utekelezaji sifuri. Kwa hiyo kuna upangaji fine, unapanga, lakini utekelezaji ni kitu kingine. Watu binafsi, taasisi zimekuwa zikiweka mipango mizuri, lakini utekelezaji hakuna kitu. Kwa hiyo anasema kwamba tukipanga lakini bila kutekeleza hakuna kitu. Anasema kauli hii inatukumbusha kwamba kila tunapopanga tukumbuke sehemu ya utekelezaji. Kila unapopanga kuna utekelezaji. Ukipanga na ukiacha kutekeleza ni sifuri. Tutakuona mwisho wa mwaka uko pale pale, huna kitu. Lakini mipango ni mizuri na si ajabu umeweka kwenye makaratasi, umepiga, nafahamu wasomi akina Mabula, watu wa uchumi hao, anaweka kwenye makaratasi, anapiga mahesabu vizuri, nini of return sijui na vitu kama hivyo. Lakini unaweza ukapiga vyote hivyo, usipoingia kwenye utekelezaji umekwama, hamna kitu. Kwa hiyo anasisitiza kunapokuwa na mipango lazima sasa twende kwenye utekelezaji. Anasema tunajua mipango yote inamuhusisha Mungu kufanikisha kadri apendavyo. Tunajua ni Mungu mwenyewe anafanikisha kadri afanya nini apendavyo. Kwa hiyo hata tunapopanga pia tumshirikishe nani? Tumshirikishe Mungu katika mipango yetu, ili atupatie njozi, ili atupatie uwezo wa kuweza kukamilisha nini? Ya kuweza kukamilisha project zetu. Tatizo ni kwamba tunapopata pesa Alafu tunamsahau Mungu. Huwa inatokea. Umepata milioni 100. Wafahamu utaanza kupanga vitu vyako yani bila kumshirikisha Mungu. Imagine una milioni 100 mkononi mwako leo. Na huenda sio mkopo, sijui umefanya nini ikakudondokea milioni 100. Sijui kama utapiga magoti utamshukuru Mungu na kumwambia kwamba nisaidie kunionyesha hii pesa niitumie kwa nini. Unaweza ukajikuta unavamia, ukitoka hapo na kwenda kununua daladala 5, na daladala namna kuzi operate hujui, vijana wanakupiga. Baada ya miezi 6 daladala zote ziko kwenye mawe na milioni 100 imekatika. Kwa hiyo tunapopata fedha pia lazima tumkumbuke Mungu. Tumkabidhi Mungu mipango yetu tutakayokuwa tumepanga ili yeye atuongoze kuikamilisha mipango ile. Anasema makanisa na taasisi nyingi huweka mipango, huweka mikakati na mipango mizuri sana, lakini isiyotekelezeka. Kanisa limepanga, safari hii tunajenga shule. Safari hii tunajenga shule. Kwenda kwenye mabaraza tunaongea, lakini ikifika mwisho wa mwaka shule haipo. Na anasema kwamba tatizo jingine la makanisani au la taasisi ni kwamba unapofika mwisho wa mwaka uongozi unakuja mpya. Na uongozi unapokuja mpya wanaona hata kile walichokuwa wanakifanya wale jamaa ni pumba tu. Kwa hiyo wao pia wanakuja na mipango mingine. Kwa hiyo tunakuwa na mipango ambayo sio endelevu. Ni mipango ambayo inapangwa na uongozi katika mwaka huu, wanapotoka, wanapokuja wengine wanaona ile mipango ile tupa kule, na tunaanza na nini? Tunaanza na mipango mingine. Nilipokuwa katika kanisa langu kule Tegeta, kulikuwa na mpango wa kujenga kanisa. Basi kiongozi wa majengo mmoja akaja akachora kanisa zuri, tukaliona ni zuri, mpaka likawekwa kwenye matangazo na nini, hili ndo kanisa hili. Alipokuja mwaka ulipokwisha, alipokuja mkuu wa majengo mwingine, halitaki lile, anataka kanisa jingine. Na wakati huo tulikwisha lipa, hata mchoraji amekwisha tuchorea lile nani, amekwisha ondoka. Lakini utekelezaji hatulitaki. Tunataka tuchore kanisa jingine, na likaishia huko. Sasa hivi wana kanisa jingine tena ambalo wamelichora ndio wameanza kupambana nalo. Sasa akitoka mwingine akaja mwingine, huenda sasa hili kanisa bwana ni kubwa sana, tutalimaliza hii, hebu tulibadili, tutengeneze liwe kanisa la kawaida. Kwa hiyo tumekuwa na mipango ambayo sio endelevu. Lakini mwandishi anasema lazima tuwe na mipango ambayo namna gani? Ambayo ni endelevu. Mipango yetu tuiweke katika karatasi, katika maandishi, na unapoingia uongozi mwingine utumie yale maandishi ili kuendelea na njozi ambazo zimekuwa zikitembea katika mwaka uliopita. Tusogee na zile njozi ili hatimaye tufikie sehemu tuweze kufanya nini? Tuweze kuzikamilisha. Lakini tutakapokwenda hivi kila mtu anakuja na wazo lake, hatutafika. Kama kanisa tutasema kwamba sasa tunahitaji tujenge shule, huenda tumepata kiwanja Mpwapwa, tunahitaji tujenge shule. Sio lazima kanisa la Makulu tujenge shule hapa. Tunaweza tukapata kiwanja Mpwapwa na shule yetu tukaenda kuijenga kule. Tunaijenga shule Mpwapwa. Tunaweza tukakaa miaka 3 4 tunapambana nayo, lakini njozi yetu ni kufanya nini? Ni kujenga shule. Lazima tupambane, lazima tuingie katika utekelezaji, lazima mipango yetu iwe endelevu ili tuweze kufikia sehemu na tuweze kuiona njozi yetu inakuwa nini? Inakuwa kweli. Lakini tutakapofika sehemu tuna kiwanja Mpwapwa, anakuja viongozi wengine wanapoingia katika madaraka, utakwendaje kujenga shule huko Mpwapwa ukaachana naye? Sisi bwana tuna mpango wetu ni kanisa ndio mpango mzima, tujenge gorofa. Kwa hiyo wameacha shule, sasa hivi tuko kwenye nini? Tunakuwa kwenye gorofa, Na mwingine atakapokuja mwakani, huu mchoro tutaumaliza lini? Kuna watu wangapi kanisani wanaweza kanani? Wanabadili ule mchoro, wanaweka mchoro. Sasa bwana, ili kanisa ili tuliongeze tu, tulipanue tu ili kwenda huko nyuma ili linatosha. Wanaamua tena, wanakuja na nani. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi mipango wakati mwingine tunavyokwenda isivyoendelevu, na tunafika sehemu hakuna utekelezaji. Kwa hiyo mwandishi anasisitiza kwamba lazima mipango iwe endelevu. Hata kama tunakuwa katika taasisi, lakini mipango yetu ambayo tunaiweka lazima iwe endelevu, hata kama ingekuwa ni ya kipindi kirefu. Anasema kwamba ushahidi unaonyesha kwamba kanisa limewahi kupoteza mali nyingi kwa kukosa kumbukumbu bora na mipango endelevu. Unaona eh? Sasa tunapokuwa hatuna kumbukumbu, na ndio maana tunasisitiza sana hata katika kanisa, yani kumbukumbu ni za muhimu. Hizi haya mabaraza, vile minutes za mabaraza, wakuu wa idara, lazima tuweke mipango yetu, lakini pia lazima tutoe taarifa kila mwezi ili kwamba tuweze kufuatilia ni vitu gani vinafanya nini, ni vitu gani vinafanyika. Mwisho tunakuja kuangalia, kupiga hesabu sasa ni kitu gani ambacho kimefanyika na ni kitu gani ambacho hakijafanyika. Mkaguzi naye anakuja anakuambia, bwana, lete taarifa, lete mipango kazi yako, lete taarifa ya mwisho ya kila idara. Hebu tuangalie kitu gani kimefanyika na kitu gani hakijafanyika. No. Kwa hiyo tunakuwa tunapoteza mali nyingi kwa sababu hatuna nini? Kwa sababu hatuna kumbukumbu katika dokumenti zetu. Okay, tumenunua kinanda, lakini kinanda hakiko kwenye kumbukumbu zozote, na hata kikiibiwa hakiko kwenye kumbukumbu. Ukienda kwa mashemasi, jamani, mama Karo, jamani, mna inventory, hata inventory haipo. Tuna viti vingapi hapo? Hata viti vimeharibika vingapi? Hata viti havijulikani vimeharibika vingapi, vimeibiwa vingapi, tulinunua vingapi, na mwisho wa mwaka tuna vingapi, hatujui. Kwa hiyo mwandishi anasisitiza kwamba lazima vitu vyetu viwe kwenye nini? Viwe kwenye kumbukumbu, lazima tuvifuatilie. Na anasema kwamba makanisa tumepoteza fedha nyingi kwa sababu hatuna kumbukumbu ya vifaa vyetu, na mipango yetu sio endelevu, haiko kwenye makaratasi. Tukija hapa tukijadili, tumemaliza, tunaondoka na tumesahau. Mabula, tukija hapa tukijadili tunasahau. Tukirudi kwenye kikao kingine hivi tulijadili nini kuhusu viti? Hakuna mtu anakumbuka. Lakini kama vingekuwa kwenye nani vizuri, tukirudi tunaangalia, oh yeah, fulani ulipewa kazi ya kufuatilia kitu fulani, kimekuja hakijaja, au kimekuja, huenda kimekuja, lakini hata kanisa halina taarifa. Kwa hiyo tunakuwa tunapoteza fedha nyingi na mipango yetu isiyo endelevu. Anasema kanisa au taasisi si mali ya viongozi bali ni mali ya Mungu. Tukilielewa hilo, kwa kweli tutakuwa makini na kila kitu kinachoendelea wapi, kinachoendelea kanisani. Kanisa sio taasisi ya watu. Huenda mwaka huu kwa sababu Maiga ni mzee wa kwanza, yaani unaniona mimi baada ya kumuona nani? Baada ya kumuona Kristo. Na mimi nipo ni zamu tu, si ndio? Tunasema ni zamu. Niko kwa zamu yangu. Mwakani mwingine ataingia kwa zamu yake. Kwa hiyo tuliangalie kwamba kanisa ni la Kristo, sio la fulani. Na tukishaangalia hivyo na tukaona kile ambacho Kristo alichotufanyia, tukiwa na upendo na Kristo, hatutacheza na kazi yake. Hatutacheza na kazi yake. Tutaifanya kazi yake na kwa umakini na kwa nguvu. Kwa hiyo mwandishi anasisitiza kwamba kanisa sio la mtu binafsi, kanisa ni la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya kazi yoyote katika kanisa, tunamfanyia nani?
Tunamfanyia Mungu, hatumfanyii binadamu yeyote, hatumfanyii mchungaji, tunamfanyia Mungu. Anasema kwa ujumla mipango yetu mingi si endelevu. Anasisitiza hilo kwamba mipango yetu mingi imekuwa si endelevu. Na kule juu alikwisha sema kwa sababu mipango yetu si endelevu na kwa sababu hata hatuna kumbukumbu na mipango yetu, basi tunajikuta tunapoteza nini? Tunapoteza fedha nyingi. Na chini anasisitiza kwamba mipango yetu mingi sio endelevu, na kwa sababu sio endelevu tunapoteza fedha nyingi kutokana na mipango ambayo tunaipanga lakini haitekelezeki. Tunapanga mipango, huenda tunakwenda mpaka certain level, hatukupiga mahesabu yetu vizuri, umesimama na tunabakia umekaa pale, pesa tumeingiza pale na hauendelei tena. Ina maana ile fedha tumeipoteza. Ni afadhali tungeichukua ile fedha tukaenda Mahoma Makulu, tukaenda kupiga effort kubwa pale na watu wakaokolewa. Tukatoka hapa tukapeleka timu ya watu 20 wakaenda Mahoma, tukawalisha, tukawalaza, wakaingia katika kile kijiji, wakaenda nyumba kwa nyumba kwa mwezi mzima, alafu wakarudi hapo. Kutakuwa na badiliko kubwa katika ile sehemu, na kanisa letu utaona jinsi itakavyojaa. Lakini kwa sababu wakati mwingine tunafanya vitu bila kupiga mahesabu na tunafikia sehemu inakwisha. Kwa hiyo fedha nyingi zinatumika katika mipango isiyokamilika, lakini tunasahau kwamba kuna wenzetu kule ambao wanahitaji kumjua Mungu, lakini hakuna namna. Ni nani atapeleka ujumbe? Kwa sababu lazima tuwapeleke, Na kuwapeleka lazima tutumie nini? Tutumie fedha. Fedha tumeziweka katika project ambayo iendelee na imekufa. Kwa hiyo tunapoteza pesa nyingi kwa mipango ambayo isiyoendelezwa. Anatoa mfano mmoja, anasema kwa mfano kuna makanisa ambayo hupanga kila mwaka kujenga shule lakini hawajengi. Je, tutapanga hadi lini bila utekelezaji? Makanisa yanapanga kila mwaka tutajenga shule, kila mwaka huu tunajenga shule, mwaka mwingine tunajenga shule, miaka 5 tunajenga shule, haitekelezeki. Sasa tutaendelea hivi mpaka lini kuwa tunapanga mipango ambayo mizuri lakini haifanyi nini? Lakini haitekelezeki. Anasema tusahau kwamba kadri mipango isivyotekelezwa hamu huisha na baadaye njozi inapotea. Ushaona unapanga alafu utekelezi, unapanga utekelezi, unapanga utekelezi, ile hamu ya kutekeleza inatelemka chini. Alafu hiyo njozi inafanya nini? Inapotea, achana nayo. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinatokea huenda katika miradi yetu mingi. Tunapanga, tunapanga, hatutekelezi, hamu ina chini, alafu tunafanya nini? Kichwa nacho kinaisahau, tunaitupilia kule. Ukienda katika makanisa unaweza ukakuta kuna project nyingi ambazo zilianzishwa, lakini inafikia sehemu fulani zinabakia zikiwa hivyo bila kuendelezwa. Anasema ninajua idara ya elimu katika maeneo fulani haipewi umuhimu. Sio katika sehemu fulani, sehemu nyingi idara ya elimu haipewi umuhimu. Wala hata haitambuliwi. Yaani mpaka kuja kufikia kuna idara ya elimu hapa kanisani, kuna mkurugenzi wa elimu. Huenda sana sana mpaka tuje tu kuna shule fulani ambayo inabidi tupeleke mtu na hatujapeleka, na mara nyingi hata shule zinazotuzunguka tunashindwa kupeleka walimu ili kufundisha pale masomo ya dini. Kwa hiyo huenda sana sana hiyo ndio inaweza ikawa inafanyika na mkurugenzi wa elimu. Lakini kumbe kuna vitu vingi, kuna ambavyo inabidi mkurugenzi wa elimu aviangalie, awe na njozi navyo, ili alete tuweze kuangalia namna ya kuingiza katika utekelezaji. Nilikuwa na siku moja hapa kwamba Makanisa fulani yanajenga makanisa ya mabilioni, sawa, bilioni 5, bilioni 6, unaona, bilioni 2. Lakini kumbe akilipunguza akachukua milioni 500 akatafuta kiwanja, anaweza akaweka madarasa hata 7 na shule ikaanza. Lakini huenda wengi hatujawa na hizo njozi, na huenda hata viongozi wetu wa juu hicho kitu wamefanya nini? Wamekisahau. Na ndo maana katika nchi tunakuwa na shule 28. Hebu imagine wa Roma, Dodoma wana shule ngapi? Kila ukienda kilomita 1-2 shule, kila ukienda kilomita 1-2 shule, ukienda kule shule, ile shule ya masista, ile shule ya majesuit, ile shule ya mafadha, ile shule ya nini, kila mtu anajenga shule. Kuna umuhimu mkubwa wa kuangalia ujenzi wa shule katika kanisa letu, na sio lazima CTF waje wajenge. Kuanzia makanisa sasa tuangalie ujenzi wa kanisa, ujenzi wa shule, na tusiende kwenye chekechea, tuangalie chekechea mpaka sekondari. Kuna shida kubwa, wazazi tuna shida kubwa ya kupeleka watoto wetu shule. Wapi tuwapeleke? Wapi tuwapeleke? Yule binti yangu, kuna mchungaji mmoja alikuwa anatoka Kenya, Pastor Nyakeri. Yeye alisoma Bugema uchungaji, lakini hakwenda uchungaji, akaenda kwenye elimu. Akawa katika shule moja kule wapi, Uganda. Kuna mtoto mmoja wa Kitanzania aliyekuwa katika ile shule. Alipokuja kumwambia baba yake kwamba kuna mwalimu mzuri kule Uganda, alitoka kwa sababu alikuwa na shule, yeye ni Muislamu, alitoka akamfuata yule Pastor Nyakeri kule Uganda, na akaweza kumconvince akamleta Tanzania Muislamu. Alipofika pale, Pastor Nyakeri akamwambia, bwana, mimi hii shule nitaiendesha kisabato na usiniingilie. Shule nitaiendesha kisabato na usiniingilie. Wakakubaliana, na ile shule ikafanya vizuri kweli kweli. Wazazi wote wanapeleka Green View watoto wao. Wenzake na yule bwana Waislamu, unampatia kafiri shule. Wakakosana, wakakosana, mwisho akaondoka. Alipoondoka kuna wa Roma wakajenga shule, wakamchukua. Kwa hiyo alipoingia pale, ni kweli yani akishafika pale lazima iendeshe kisabato. Lazima iendeshe. Na akawaambia, jamani, hii shule naiendesha kisabato. Sasa ndo tulipomkuta yupo kule, tukachukua na watoto wetu tukawapeleka kwa Pastor Nyakeri na yule bwana. Shule ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu ile ilikuwa ni intake ya kwanza, na wamechukua tu watoto kutoka mashuleni wakawapeleka pale ili angalau wapate tu namba ya kuanzia. Lakini watoto wote walitoka na division 1 form 2 wote. Na tulipokuwa tunakwenda shule, anasema nina watoto 6, nina watoto 7, sijawaingiza division 1, lakini itakapofikia kwenye mtihani nitakuwa nimekwisha waingiza. Na kweli anachozungumza kinakuwa anawaingiza wote division 1. Kwa hiyo tuna watu lakini hatuna nini? Hatuna shule. Pastor Nyakeri alipaswa kuwa katika shule ya Kisabato. Alikuwa ni resource nzuri. Hebu chukua kama tungemfanya akawa mkurugenzi wa elimu, wa conference au wa union, kungekuwa na mabadiliko gani makubwa ya elimu katika kanisa letu na katika nchi yetu. Lakini watu walikuwa wanamuona. Ndio maana tunasema kwamba huenda bado njozi ya elimu haijaingia katika nchi yetu. Na alipokwenda kule Wakakosana na wale kwa sababu ni Waroma kweli kweli, na yeye anataka iendeshe kisabato. Wakafika sehemu hawaelewani, na alikuwa anataka hata walimu wa kisabato waingie pale, hataki watoto waende darasani Jumamosi. Sasa kafikia sehemu nafikiri hawakuelewana, akaondoka akaenda zake Kenya. Maana yangu ni nini? Tunaweza tukainvest katika mashule na tukapata walimu wazuri na tukaweza kufanya vizuri, kwa sababu pale tunaongozwa na nani? Tunaongozwa na Mungu mwenyewe. Pale ndo sehemu ambayo uinjilisti mkubwa unafanyika. Lakini pale ndo tunawamoldi watoto kuwa watendakazi wa Bwana hapa duniani na wapi? Na huko na huko na huko na huko na huko kwenye umilele. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Bwana atakuwa anaiangalia kwa macho yake, kwa sababu ni sehemu yake, ni sehemu ambayo watu wanatengenezwa kwa ajili ya kazi yake. Hebu tuangalie, ukipata fedha usisahau kuweka shule. Anasema kwamba uongozi wa kanisa ni sawa na mbio za kupokezana vijiti. Zamani nilikuwa mkimbiaji na mbio zangu zilikuwa zile za kupokezana vijiti. Mita 100, afu unakuta wenzako unawapatia kijiti na yeye anaanza kukimbia. Kwa hiyo anasema kwamba uongozi ni kama kupokezana vijiti. Na maana nakimbia, nikifika sehemu nimechoka, namkuta mwenzangu ambaye nguvu zake bado ziko fresh, unampatia kijiti, basi anaanza kufanya nini? Anaanza kukimbia. Mimi nilikuwa nakimbia ile mita 100 mara ngapi? Mara nne, mara nne ambayo ni mita 2000. Kwa hiyo aidha unaanza au katikati unakimbia na kijiti, unampatia mwenzako, naye anakimbia, anampatia yule, naye anakimbia, basi tunajikuta atakayeshinda basi atashinda. Anasema kwamba swala la hizi kazi, wewe ni mkurugenzi au wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni kiongozi wa elimu, huko ni kupokezana vijiti. Ni kupokezana vijiti. Na maana kwamba ninapokimbia, ninapofikia sehemu nimechoka, namuona mwenzangu, nampatia kijiti na yeye anaanza fresh na nguvu mpya, anasonga mbele. Hatupaswi kumuona mtu ambaye mimi ninayechoka nampelekea kijiti alafu naye amechoka. Huyo sio mkimbiaji huyo, ameingia kwa bahati mbaya. Lakini tunahitaji kuona nikikimbia, nikipeleka kijiti kwa mtu naye anatoka kwa nguvu, anakimbia, akimpatia mwingine naye anachomoka kwa nguvu. Ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo anasema kwamba tunapaswa hata katika mipango ya elimu, hata katika viongozi wa elimu ambao wanaingizwa katika sehemu mbalimbali, wawe hivyo. Atakapokuwa kwa mwaka mmoja kanisani, basi apambane, na atakapokuja mwingine naye anapoanzia apambane kweli kweli. Kama ni conference na sehemu zingine za ofisi za kanisa, miaka 5 unampatia mtu mwingine kijiti, naye atoke hapo mbio kweli kweli, akija na vision, akija na mipango mizuri, akija na nguvu, ili kwamba tuweze kusongesha mbele elimu katika kanisa letu. Anasema kwamba tuanze kutathmini mipango yetu ya elimu na kufanya utekelezaji kwa neema yake Mungu. Ukweli ni kwamba ili somo linapaswa sio sisi tu wa chini, lakini linapaswa kuwaongoa hata viongozi wetu wa juu. Tuanze kujitathmini, tuone tumekwama wapi, ni kwa nini kanisa lilifikia sehemu elimu haiendi. Tuna shule 28 katika Tanzania nzima. Wenzetu wana shule mamia, maelfu katika Tanzania. Sisi tumekwama wapi? Sio kwamba hatuna fedha, ni kitu gani? Tuwashirikishe makanisa yaje na shule zao. Tushirikishe makanisa, tushirikishe washiriki waje na shule zao. Angalau tuweze katika mashule tuweze kuyatumia ili kuweza kupeleka mbele injili ya Bwana.
Leo hatuna wito, lakini kuna swali la kujadili. Nafikiri tutalisoma tu alafu tutajadili siku nani Jumamosi. Anasema, je, kuna mipango ya kanisa lako hasa uanzishwaji au uendelezaji wa shule uliokwama? Je, kanisani tuna mpango wa kuwa na shule, uendelezaji wa shule, lakini umekwama? Na anasema kwamba kwa nini? Na, yani kwa nini umekwama? Anasema mtafanya nini ili kutimiza malengo hayo? Tunahitaji sasa kuangalia na kuwa na njozi za kuanzisha shule katika level ya makanisa, katika level ya conference na field, lakini katika level ya union. Lakini sio hivyo, lakini pia katika level ya mtu mmoja mmoja tuangalie namna ambavyo tunaweza kuanzisha shule zetu. Pastor Nyakeri huyo ambaye aliondoka kwenda kwao Kenya alikuwa anasema, lakini naona kama Watanzania wako wenye fedha, hata Wasabato wako wenye fedha, lakini kwa nini hatuanzishi mashule? Naona Wasabato wana fedha, lakini kwa nini tusianzishe mashule? Hatuanzishi mashule. Tunatoka hapa tunakwenda kwenye biashara zingine, tunakwenda Uchina kuleta nguo, lakini pale tunapokuwa na fedha hatuangalii namna ya kuanzisha shule. Somo linatuambia tujaribu kutathmini, tujaribu kuangalia na kufikiria ni namna gani tunaweza sasa kuwa na shule za kanisa na hatimaye kuweze kuwa na uinjilisti mkubwa kupitia kanisani. Lakini sio hivyo tu, tuweze kuandaa watoto wetu na familia zetu kwa ajili ya umilele. Sio hivyo tu, tuweze kuandaa watoto na familia zetu kwa ajili ya kumfanyia kazi Mungu hapa duniani sasa hivi, lakini na wakati wa umilele. Bwana alibariki somo lake jioni ya leo. Amina.